Serikali za kaunti zinapoendelea kuboresha huduma za afya mashinani.
Tatu Masinga. Masinga.
Mapema Alhamisi, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alikagua kituo cha huduma za dharura kwenye hospitali ya rufaa ya Machakos iliyokarabatiwa upya na shirika la Malteser International.
I am glad to witness the handover of the refurbished accident and emergency unit and emergency medical equipment and supplies with worth Kenya shillings 70 million.
Your Excellency, we are delighted to officially launch and hand over the newly refurbished and re-equipped emergency department here at the hospital. The scope of the undertaken refurbishment included renovating the triage area, the nursing station, the medical cabinets, recovery rooms, and waiting areas.
Vifaa vya matibabu vya takriban shilingi milioni 70 vinatarajiwa kusambazwa katika vituo vya afya 17. Shirika hili la Malteser pia linaaminika kuwa limewapa mafunzo maafisa wa kushughulikia huduma za dharura na madereva wa ambulensi.
The equipment will be distributed to 17 health facilities, which include Machakos Level 5 Hospital, Level 4 hospitals in Kangundo, Kathiani, Mwala, Matuu, Mavoko, Masinga, Mutituni, Kamiti, and Kalama. That Malteser has also trained our emergency responders and ambulance drivers during this first phase of their program.
Kwa upande wake, waziri wa afya wa kaunti ya Machakos, Daktari Daniel Yumbya, ameahidi kuwa watahakikisha kuwa wanatumia vifaa vyote kwa njia inayofaa.
Kwamba ule msaada umetupatia, madawa ambayo umetununulia, tutahakikisha kwamba yamefikia wananchi kwa njia inayostahili, na punde si punde utapata wale ambao wanatafuta huduma kwa mahospitali ya kibinafsi watarudi waanze kutafuta huduma katika mahospitali yetu, iwapo huduma zetu zitafikia kiwango cha kucompete na wale wengine.
All doctors and nurses, let's stand together. Tusaidie watu wetu wakati ule wamekuwa wagonjwa, sababu we are being employed by this public, and by giving them the best service, it becomes very noble job.